Bwana, hii ni story nyingine pia ya mchezaji Feisal Fei Toto anaweza akaelekea katika miamba ya soka ya timu ya Simba Sports Club ili mradi kwenda kuziba pengo la Clatous Chota Chama. Simba wako kwenye mazungumzo ya kina na Azam ili kukamilisha dili la Fei Toto. Tayari Simba amefikia makubaliano binafsi na Fei Toto kwa maana ya mshahara ama bonus ya usafiri na kila kitu na mazingira fulani hivi ya kuishi. Fei amesema ndivyo kwa viongozi wa Simba anachosubiria ni makubaliano yake na Azam. Yani inamaanisha kwamba Feisal Fei Toto ameshamalizana na viongozi wa Simba kwenye issue zima mazungumzo, kilichobakia tu yeye ni kujiunga na miamba ya Msimbazi Kariakoo Simba Sports Club. Ikumbuke Feisal Fei Toto amewahi kuhudumu katika kikosi cha Yanga kabla ya kutimkia katika kikosi cha Azam, na Simba wanaweza kuwa wanafanya kama kumkomoa Yanga kumchukua Feisal Fei Toto kuja kuziba pengo hilo. Lakini mazungumzo ya tuendelee na mazungumzo hapo waweze kufahamu nini hasa kinaendelea kwa Fei pamoja na Simba. Hadi sasa viongozi wa Simba wamekaa vikao vitatu na asilimia 90 na viongozi wa Azam wamekubali kumwachia Fei Toto. Kikwazo ni kimoja tu ambayo ni mmiliki wa Azam. Hadi sasa mwenye timu amegoma kabisa kumwachia Feisal Fei Toto, ila viongozi wa Simba wanapush kwa kasi sana. Siku ya Jumatatu tajiri Mo alimtumia tiketi ya ndege Fei ili wakutane Dubai kwa ajili ya mazungumzo, lakini Fei hakwenda mpaka pale watapokubaliana na Azam. Fei amekabidhi mkataba wa miaka miwili kwa Azam, yani ameubakiza mkataba wa miaka miwili kwa Azam mwenye kipengele cha kuvunja cha shilingi dola 500,000 ambacho ni sawasawa na bilioni moja tatu na ushe kwa timu yote itakayomhitaji. Je, Simba ataweza kulivunja hilo liela lote? Pesa ndefu. Fei na Joshua Mutale wanaweza kucheza pamoja msimu ujao ama wanaweza akawa kitu kimoja mambo yakikaa sawa. Lakini jana msemaji wa timu ya Azam FC Hashim Ibwe alisema kama amekishindwa chama cha ushirika, je, wataiweza taasisi ya umma? Bwana, hilo ni dongo tu alilomtumia Mediali naweza kulijibu. Mimi ni Emmanuel Fanuel nikikuhabarisha muda wote na saa yote. Asante sana.